Kila siku tunakumbusha, tunasema idha itazza ahlul ilmi fa ahlu fiqi aula bi'itizaz, yani ikiwa kama watu wa mafakulte wote watataka waji proud, watataka wajitukuze mafakulte zote za elimu, watu wa fakulte ya fiqi iye tunasoma njo watu wa kwanza wa priorite ya kujisifu, kwa kuwa wao njo wana connecte muja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ile tahara swala yako haitaswihi. Bila swala wewe kwa Mwenyezi Mungu ni kama uko kafiri. Sawa? Unaona? Maana yake inamaanisha fiqi njo mama ya elimu zote. Kuoa inatakikana upate fiqi. Fiqi ya nini? Ya ndoa. Inaitwa fiqi ya ndoa. Utapata ndani nikah, utapata ndani talaka, wale ahwali shakhsia, yani sehemu ya tatu ya fiqi. Ya utapata nikaha, yani kufanya ndoa, talaka, divorce, utapata fasakh, yani mambo ya fasakh, yani ndoa inavunjika. Kuna tofauti ya divorce na ndoa kuvunjika. Kuna kupata vile vile khulu. Khulu nayo vile vile ni ndoa kuvunjika, lakini ya ndoa mwanamke ananunua divorce. Kunapatikana mirathi, heritage. Kunapata vile vile kulea mtoto, yani mtoto tunamlea mtoto mwenye haikuwa familia. Kuna wakfu. Wakfu ni nini? Wakfu maana yake unatia kitu kwa ajili ya kitu fulani. Khulu nayo vile vile ni ndoa kuvunjika, lakini ya ndoa mwanamke ananunua divorce. Ni watu wengine wakazungumza mambo kama wanashtuka. Mwanamke anaweza kununua divorce yake, na mwanamke ananunua divorce yake. Sawa. Inafaa ifai, iko na droit ndani ya Uislamu, iko na droit ya kununua divorce yake. Lakini hana raison, huyo mwanaume hana naye shida yoyote. Lakini ni yule mwanamke tu, mwanamke hampendi. Ewa mume wako ase ni mume wangu, nilikuwa nampenda, lakini kwa hivi sasa simpendi kabisa. Watajaribu kumshauri, ikishindikana wakaangalia kama na ni kweli, watamuuliza maswali, mume wako anakukamilishia, mume wako anakukamilishia haja zako? Na mume wangu ananilipia nyumba, ama ashaninunulia nyumba, ananipatia na magari, niko na gari. Yaani mume wake anampatia kila kitu. Lakini wanamwambia sasa, kwa nini unatoka? Mwanaume iko na uwezo, haiko sasa ni maskini, haulale njaa hata siku moja. Anakuambia mimi simtaki. Mwanamke akishasema sikutaki, mapenzi lazima ikue traduire sehemu ngapi? Mbili. Hakuna mapenzi ya pende moja. Wewe unaweza kuwa unampenda mke wako, lakini mke wako hampendi. Hakuna ndoa pale, hakuna ndoa. Utabanabana tu, lakini ndoa hakuna. Au mwanamke anapenda, mume hampendi, hakuna ndoa pale. Sheria ya Uislamu ikatia ile ma reserve zote kupatia mwanaume iko na droit zake na mwanamke iko na droit yake. Ule mwanamke ataenda kwenye mahakama ya kadhi, ataenda kwenye viongozi wa Kiislamu, anaenda kudeklare kuachiwa. Inaitwa khulu. Lakini ile khulu maana yake nini? Ni kununua divorce. Mwanamke ndio ananunua divorce yake. Na kununua divorce mwanamke atanunua vipi? Swate mwanaume atasema nataka unipatie, unirudishie mahari yangu. Ile mahari, ile mali nilitoshaka unirudishie. Akishasema vile manake mwanamke atamrudishia mali. Au mwanaume anasema mimi kama nataka nimwache, nataka nipatie $1000. Kama ni mwanamke una uwezo, anampatia $1000 na ndoa inapita na vunjika. Sehemu ya tatu ya fiqh kuna, nilisema kuna nikah, kuna talaka, kuna khulu, kuna fasakh. Fasakh ni ndoa inavunjika mwanamke akununua, mwanamke akununua talaka na mwanaume akutoa divorce, lakini ndoa inafanya nini? Mkubwa wa Kiislamu anaamua kuvunja ndoa kati ya mume na mke. Maana mfano wake kwa ufupi, mwanaume anaoa mke, kisha yule mwanaume hii huko kwetu, baada ya kuoa mke wako unasafiri unaenda unakaa kule miezi 6, mwaka moja, miaka miwili, sijui ngapi, na mwanamke wa mgoyaka tu. Uislamu hakuna mambo kama ile. Uislamu ndio kama ridhaa yake iko, lakini mwanamke gani? Sina kwani kudanganyana. Atachezea, yani atakuwa anatendea mume yake kinyume tu automatiquement. Ile ni sheria ile reserve. Maana kwa sheria ya Uislamu ikitokea hali kama ile, mwanaume anaenda na mke kuna hali, ikiwa kama communication iko, anaweza kaendelea na ndoa yake. Kama communication haiko sans trace, kwenye alienda hakuna habari yoyote, Mzima alikufa ama hakuna habari yote. Kwa ile hali mwanamke iko na droit, anaenda kwa kadhi, kwa mkubwa wa Uislamu, anaambia mume wangu depuis aliendaka voyage, leo inakuwa ni 6 mois au 4 mois, 5 mois, hakuna habari yoyote, mimi naomba divorce. Kwa kumstiri mwanamke ili asifanye nini, asianguke kwenye haramu. Sheria ilireserve vile juu mwanamke asianguke kwenye haramu. Maanake mwanamke ule kadhi anafanya nini? Anadeklare kuvunja nini? Dissoudre mariage. Maanake mariage inakuwa kama kisi wanakuwa dissoudre nini parlement au gouvernement, sawa? Ile ni mlango. Heritage wa darasa yake unaweza kuwa kitabu yake ni hivi. Heritage. Sawa. Utakuta kila mtu kuna madroit yake. Oh, wanawake wanadhulumiwa. Hapana, ni lazima msome. Sawa. Wanawake hawadhulumiwi. Kwanza wanawake na ni kinyume basi. Wanawake ndio wanakuwa na droit mingi, wanawake wana mambo mengi, wanapata mingi zaidi ya manini ya mwanaume, lakini ni mpaka ufahamu. Wote sasa, lakini Qur'ani inasema lidhakari mithlu hadhil unthayain. Yani Qur'ani inasema mwanaume atapata double ya nani? Ya mwanamke. Pale apparence inaonyesha nini? Mwanaume ndiye alipata mingi, mwanamke akapata moitié yake, lakini contraire ni contraire. Kwa nini inakuwa ni contraire? Kwa kuwa wakati mwanaume anapata double, mwanaume wakati anapata double heritage double zaidi ya dada yake, paske huyu dada unaona ile anapokea ile ni ya kwake na anaenda kuigaspiller, anaenda kuimalizia yeye mwenyewe, anaikula, ananunua manguo, ananunua kitu anapenda. Lakini huyu mwanaume kwa nini anapata mbili? Kwa kuwa huyu dada mwenye alipata nusu, hali yoyote responsable yake ni nani? Ni huyu kaka. Unaelewa? Unaona hekima iko pale, watu wako wanajua. Responsable yake ni huyu kaka. Akipatiwa matatizo kule kwa bwanake, kitu yoyote, atarudi wapi? Kwa kakake. Akitaka kuolewa, nani atatayarisha ile manani, atatayarisha ile harusi yake? Mwenye atatayarisha harusi yake ni nani? Kakake. Baada ya baba yake, baada ya baba inafuata nani? Inamfuata ni kaka. Njoo niona sasa unakuta, njoo ukakuta sasa huyu sheria ikampatia mbili. Kwa kuwa huyu yake moya anakula direct. Lakini huyu mwanaume kwanza anakuta ye ile yake na ule dada tena ni beneficiaire kwa ile ya kaka yake. Njoo leo sheria iliweka ile mareserve zote, lakini ni mpaka kuwe na elimu, si elimu peke yake, mpaka Mwenyezi Mungu akupatie na fahamu ya kufahamu vitu. Katika ile sehemu ya tatu ya Afrika tunapata vile vile heritage, kunapata vile vile kulea mtoto. Yani mtoto tunamlea mtoto mwenye haikuwa familia. Mwanamke alizaa, baada ya kuzaa akafariki. Sasa mtoto baada ya kuzaa tu anafariki. Sasa mtoto anabaki. Ule mtoto anamtafutia mama mwenye atamnyonyesha. Sasa ile hali ya yule mama anamnyonyesha, hukumu ya yule mama, hukumu ya mtoto, hukumu ya familia huyo mama na hukumu ya familia ya mtoto. Unaona? Nayo ni mlango pana tuligusia gusia hapa katika darasa zetu zilipita. Katika hali sehemu ya tatu Afrika kuna wakfu. Wakfu ni nini? Wakfu maana yake unatia kitu kwa ajili ya kitu fulani. Sawa? Njoo gisi ma misikiti, ma madrasa, ma orphelinat, za nchi zingine, mahopitali za nchi nyingine, unakuta kama mtu kama Ahmad, Ustadh Ahmad katika mali yake anasema mimi mali yangu natoa hii, niko na nyumba tano, hii nyumba moja na itie inakuwa ni nyumba ya moskea ya IBB. Unaelewa? Inakuwa nyumba iko wapi? Mabanga. Nyumba iko wapi? Himbi. Hii nyumba ni nyumba ya moskea ya IBB. Inakuwa ni wakfu. Maana nini? Maana ile nyumba mkainvestire ndani, pesa yake zote inakuja ni pesa zinaendesha nini? Msikiti, mahitaji za msikiti. Madrasa ni vile. Na ile huku kwetu ndio tuko na retard, inatakikana mashehe kwa nazungumzia point sana. Ndio maana unakuta ndani ya huku kwetu unakuta sasa mara nyingi tunasumbua watu, ni kusumbua. Nazungumza tena langage ile. Ustaz Ahmad, utanisamehe kwa ile langage. Ni kusumbua watu, kuwaomba mafisabilillah, ni kusumbua. Sasa parce que mosquée haina hii mosquée IBB haina wakfu, unité de production hakuna, na unité de production inatokana na mwenye alijenga msikiti? Hapana. Hawa waumini ndani ni wewe Ustaz Ahmad, uko na nyumba zako mbili, unaangalia, nataka nipate nyumba peponi. Hapa duniani Mwenyezi Mungu ashanipatia nyumba mbili. Sasa nyumba moja hii nataka hii nyumba moja niacha juu ya IBB, na hii moja nitaachia watoto zangu watanirithi. Sawa, ungali mzima.
Si hapana unataka kufanya unaandika. Ungali mzima na nguvu ndio unaandika. Ushaona kama unataka kufanya unafanya, unataka kuacha sasa unité de production ya IBB, hapana. Ni wakati ile inakuwa ni heritage. Hawatakuitikia, hata watoto wako hawatakuitikia tena. Hata kisheria haikubaliwe tena. Ni wakati ungali na nguvu, wakati ungali na mabien zako, uko décideur kwa mali yako. Juu watoto hawatakurithi kama ungali mzima. Hii yenye tuko kati nayo ndani ya masosiete zetu na makomunite zetu. Yaani ngali mzima, watoto wanakuwa wanagombania mali yangu. Ndani ya Uislamu hakuna kama ile. Uislamu wewe ungali mzima, ungali napumua, mali yote ni ya kwako. Utakapokata roho, pale sio ya kwako tena. Inakuwa ya nani? Inakuwa ya warithi. Madosie mingi, maplainte mingi ziko kwenye parquet, utakuta se watoto walimshtaki babao, watoto walimshtaki mama yao. Hii ni kafiri kwa Uislamu alhamdulillah. Sijui kama hii makesi ziko kwa Uislamu vile vile. Ni musiba kama ziko kwa Uislamu. Kwa kuwa kwa Uislamu hakuna mtoto anamrithi babake angali mzima. Hakuna mtoto atamrithi mamake angali mzima. Hakuna. Sawa. Sasa ile wakfu inasaidia nini? Inamsaidia ni mtu. Mwenyezi Mungu akuneemesha duniani, inatakikana washewa waipigie debe kabisa sana. Juu misikiti zetu zipate nini? Zipate ma unité de production. Sawa. Unité de production zinamsaidia. Wewe utafariki, unakuta Mwenyezi Mungu ile nyumba yako ashakujengea peponi. Tena nzuri zaidi. Na si moja. Wewe ukiwa kama utamkirimu Mwenyezi Mungu na kitu kimoja hivi, jua Mwenyezi Mungu ni akramal akramin. Mwenyezi Mungu ni mkarimu zaidi. Wewe kama unafanyia watu karimu, jua kama Mwenyezi Mungu ni mkarimu zaidi yako. Production, so unapata kichwa nzuri. Ndio inabidi motive watu wafanye vile. Unaambia Waislamu inabidi mkuwe natoa vitu vya kuendesha msikiti. Sawa. Isiku hapa tunalalamika tunataka sijue mchango, sijue tunataka sandolare, mtu asitoke pale, funga mlango. Isha nitokea. Funga kwanza mlango pale. Mnatuchukua notaji juu ya sadaka wana. Ile haitwi sadaka tena. Sawa, haitwi sadaka. Sadaka ni ile mtu anatoa, anatoka kufanya kazi yake, anatoka kufanya kazi yake. Alhamdulillah, anatoa. Sasa kese iko pale. Kuna sanduku hapa. Njoo pale. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu leo ananisaidia. Na mchoko yote, lakini alhamdulillah nilipata $5. Hii $5 2000 francs, 1000 francs nitume sanduku. Sadaka. Unaona sadaka zile? Zile zina nguvu zaidi. Maana yake anaitoa na ikhlas. Sawa. Ndio na hizi zingine za kumotivate sawa, lakini hazina nguvu. Ni umaskini wetu ndio unasababisha vile. Yetu ya kumotive hapa unakuta ikienda sana ni $100. Kweli huko. Ndio nenda sana. Yaani kupata tu mtu alitia 500 kwa pamoja hivi kwa ile michango ya kumotive haiko fasili. Lakini nakwambia ile mamoske zenye hawakwenda itaita watu pesa zinafikaka mpaka ma $20,000. Mtu alitoa sadaka yake $20,000 anaacha mkesi. Na uenda alikuja alfajiri. Bilali tu anafungua moske, yeye ndio kwanza anafika pale. Bilali anaenda kushika uzo, anazitetea ndani, hata Bilali hakujua. $20,000 iko ndani. Msende mkabomoa katika kesi mkafikiri mko ndani. Mkabomoa katika kesi sasa, hii kisa shekhe hii. Uenda ndani kuko $20,000. Ziko hii mavi hii ni ndio reality. Sasa inatakikana wakati tunazungumzia, tushamaliza tohara, tunaingia mlango wa swala. Kwanza tukizungumzia swala inaitwa ni imaduddin, ni nguzo ya dini. Faman hadamaha hadama dini, yani mwenye kuvunja ile nguzo ya swala maana yake anavunja nini? Anavunja dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema alfarqu bainana wa bainahum as-salat. Sawa. Farqu baina yetu sisi na makafiri ni nini? Ile swala. Sawa. Maana yake mtu Muislamu kama haswali inamaanisha nini?
Kafiri.
Hatujamuita kafiri, sawa. Lakini kama inakuja hadithi nyingine kinamtofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni nini?
Farqu manake ni
Swala.
Swala. Mtume anasema man taraka salati faqad kafar. Kwenye hadithi ilikuja vile, mwenye kuacha swala amekwisha kukufuru. Lakini wanachuoni wanasema nini? Inakuja na njia mbili ya kuacha swala. Njia moja inakukonfirmia wewe ni kafiri na njia moja inakukonfirmia wewe si kafiri, unafanya maasi, unafanya maasi au madhambi makubwa makubwa, unaitwa fasik. Njia ya kwanza ni gani? Njia ya kwanza, ikiwa wewe ni Muislamu lakini unapinga nguzo ya swala, unakuwa nani? Moja kwa moja nini? Kafiri. Lakini kuna ule mwenye anaacha swala juu ya uvivu, yani uvivu tu, anaacha swala uvivu. Huyu anafanya madhambi makubwa, lakini haiko nani?
Haiko kafiri. Akifa leo atazikwa kama Muislamu, ataogeshwa kama Muislamu, atasaliwa kama Muislamu na atazikwa katika makaburi ya wanani? Ya Waislamu. Lakini yule wa kwanza aliyokataa swala juhudan, inaitwa juhudan maana yake nini? Anapinga nguzo ya swala. Ama anasema mimi nguzo Uislamu na ukubali wote, Uislamu na ukubali wote isipokuwa nini? Isipokuwa swala tu peke yake. Huu ni kafiri. Kwanza, kitu ya kwanza, akifa hataoshwa kama Muislamu, hataswaliwa kama Muislamu, hatazikwa kwa makaburi ya wanani? Hatazikwa kwa makaburi ya Waislamu. Tukizungumzia sasa swala, sisi tunaingia kwenye mlango wa swala. Swala katika lugha ni nini? Tukizungumza swala tu ni nini? Nani anajua swala katika lugha? Swala maana yake ni nini? Tukisema swala maana yake nini? Ni mao? Sema vile, sema sauti. Maombi. Na nasikia kule alahe anasema nini?
Prière.
Kwa Kiswahili nataka.
Kuabudu.
Kwa Kiswahili ndio ile ile nasema tu. Ndio ile nasema maombi
Sawa. Mwenye anapatia ni mtoto mdogo hapa.
alitia mu français.
Mwenye anapatia ni yeye. Swala ni maombi, ni dua. Ukasikia katika lugha swala maana yake nini? Dua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema katika sura Tauba, anasema nini? Khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa tusalli alaihim inna salataka sakanu lahum, sakanu lahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Tauba aya yake ya 173, si je me trompe pas. Mwenyezi Mungu anasema uwaswalie, hakika kwa kuswali, kwa kuwaswalia, atawaswalia nini? Ipo mtakaa chini, mtume anakaa juu yenu, anaanza kuwaswalia hivi tunaswali hapa? Hapana. Swala maana yake nini? Kuwaombea. Na uwaombee. Maana yake kuwaombea nini? Dua. Maana yake swala. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sikia, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanamsalia Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamsalia mtume. Kumsalia swala tunaswali hapa. As-salatu minallahi nini? Swala ya Mwenyezi Mungu nini? As-salatu minallahi rahma. Swala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na swala kwa malaika ni nini? Malaika nao wa malaika wanamsalia mtume. Wanamsalia hii swala tunaswali hapa? La. Wa malaika maana yake atadarru. Wana nini? Wananyenyekea. Binadamu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na kwa binadamu swala inamaanisha ni kumswalia mtume, inamaanisha nini? Ni dua. Ni dua ndio tunaomba. Ile ndio maana ya swala katika nini? Lugha ya nini? Lakini hapa lugha ya Kiarabu. Lakini tuirudishe sasa katika sheria ya Uislamu. Swala ni nini? Definition hapa ni madefinition. Definition katika lugha na definition katika sheria ya Uislamu, jurisprudence. Salatun hiya aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiratul ihram wa muhtatimatun bitaslim ghaliban. Sawa. Inamaanisha nini? Yaani swala katika sheria ni nini? Ni maneno unazungumza kwa ibada na vitendo. Ni maneno na vitendo vyenye kuanza na nini? Swala inaanza na nini? Na takbiratul ihram. Inaanza na takbiratul ihram. Inamalizika na nini? Na swala inamalizika na nini? Na salamu. Maana yake mtu akiingia kwenye swala anafanya nini? Mtu akiingia kwenye swala, tunasema fulani anaingia kwenye swala, anafanya nini? Allahu Akbar, anafunga mikono, sio? Hapana. Hii kufunga mikono si kuingia kwenye swala. Yenye inaingiza mtu kwenye swala ni nini? Ni ile kusema Allahu Akbar, ndio inaingia kwenye swala. Maana yake unasema Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sikunyanyua miguu, mikono, sikunyanyua mikono wala sikufunga mikono. Maana yake ushaingia kwenye swala. Na kisha inamalizika swala, inamalizika na nini? Inamalizika na salamu. Swala inamalizika na nini? Salamu. Salamu gani? Ni salamu moja peke yake. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukishatoa salamu moja, maana yake swala inafanya nini? Inaisha. Na ile salamu moja ni nguzo ya swala.
Salamu ya pili ni suna peke yake. Inamaanisha assalamu alaikum wa rahmatullah, ushamaliza swala. Si lazima kugeuka, ni suna kugeuka. Na kutoa salamu ya pili ni suna hivyo hivyo. Hiyo ndio definition ya nini ya swala. Ile ndio definition ya swala katika lugha. Msikue kama yule bwana. Unajua inabidi kusoma, inabidi kuwa na elimu. Msikue nakosa majalisi, msikose vikao ya elimu. Tofauti Mwenyezi Mungu anasema la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, yani hawalingane wala hawatakuwa sawasawa wenye kuwa na elimu na wenye hawana elimu. Ilikuja siku moja bwana mmoja wa maamuma walikuwa wanamfanyia istihzai. Tunamalizana na kisa kidogo. Wa maamuma walikuwa wanamfanyia shekhe wao istihzai, imamu wao. Ule imamu ni mwanachuoni, yani wanamfanyia fanyia istihzai. Siku moja ule imamu kuwaonesha kama wao hawana chochote, ile mambo wanamuonesha madharau, hawamheshimu, wanajiona huenda wao wako na pato na mali, yeye hana mali, yeye ni elimu elimu tu. Siku inatokea mijini, katika miji zetu unakuta wenye wana mali wanaonea wenye hawana mali, na hasa mashekhe. Sheikh Ahmad hana kitu wala hana hata gari bwana, eh? Wanamuonea Sheikh Ahmad. Kumbe Sheikh Ahmad ni nani? Mwanachuoni. Siku moja huyu bwana, huyu shekhe imamu akasema na mimi nitawaonesha. Akataka kuonesha humiliation. Yaani hapana, yeye hakutaka kuwahumilie, lakini wao wenyewe wakafanya nini? Wakajikuta wako humilie, wakajihimilia wao wenyewe. Sasa gani? Imamu akaswalisha swala. Baada ya kuswalisha swala, imamu akamaliza, akafanya tahiyatu. Baada ya kumaliza tahiyatu, akamaliza asalamu alaykum, akasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Akakaa kimya, hakufanya mvuma yote, akafanya zake tasbih, akamaliza tasbih. Wale wanasubiri nini? Salamu ya pili, sio? Akamaliza, akafamaliza tasbih zake. Baada ya kumaliza tasbih, position ile ile alikuwa ndani, hajageuka, hajafanya position nyingine. Akamaliza tasbih, akainua mikono akaomba dua. Akaomba dua 5 minutes, 10 minutes. Mama anasubiri 10 minutes, 30 minutes, 45 minutes, 1 heure du temps. Akamaliza kuomba dua, akakamata viatu yake, akapita kwa maamuma. Tena siku gani? Siku ya Ijumaa. Huyo akatoka, akawacha vile vile ndani ya msikiti, yani akawacha imilie. Kwa nini? Inamaanisha hapa ni darasa ya kuonesha kama msifanyie istiza, msifanye mzaha au msimfanyie istizai na mtu mwenye kuwa na elimu. Juu mwenye kuwa na elimu Mwenyezi Mungu ashamuinua, hata kama uone utukufu wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kumpatia utukufu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kufuata maneno, kufuata elimu, maneno mazuri na elimu nzuri, na kuyafuata na kuyatekeleza. Allahumma arina